Tarehe 26 Januari 2001 saa 7:30 mchana likatokea genge la maskari wakati tumekaa katika ofisi ya wilaya ya chama cha wananchi CUF, bila kutuuliza maswali na nini, wakaanza kushambulia kwa kutumia risasi za moto. Mwenzangu wa kwanza alipigwa risasi ya kichwa na akafariki pale pale. Mimi nikapigwa risasi ya mguu na mguu ukapotea. Nikakimbizwa hospitalini private, na matibabu makubwa ilikuwa mguu kukatwa kwa sababu ilikuwa haona jinsi. Hapo nikaendelea matibabu kwa muda miezi 3, na kilichofanya huduma hizi chama cha wananchi CUF. Baadaye nikakaa hospitali, baadaye nikatolewa. Operation ya kwanza hapa haikufaulu, ikabidi nipelekwe Muhimbili Moi. Mguu ukaendelea kukatwa tena sehemu ya pili, sababu sehemu ya kwanza ilifeli, ukatwa sehemu ya pili kupandishwa juu. Sasa kutokea hapo mpaka leo nashukuru mguu ni kipande, lakini hujaleta athari yoyote. Na mimi kazi zangu ndio kazi zangu za mkulima tu basi, nilikuwa sina kazi nyingine.
Kuna vitu viwili ambalo katika vitu vinavyoumiza ni mbali ya kule tu kwamba napelekwa kuzika wazee wangu wakati na pingu na askari, lakini wakati tukiletwa hapa mahakamani hapa kwa kesi hizi, mzee wangu Mzee Duni alikuja kabla hajafa, na hiyo nadhani ndio ilommaliza. Akatuona tuko kwenye chumba pale tunangojea chini mahakamani pale kabla hatujaenda kwenye mahakama juu. Akamuomba askari wa FFU, naomba nikamsalimie mtoto wangu yule pale katika wale mahaini, yule anaitwa Juma Duni. Sasa mzee wangu ana mashikio mazito, akaambiwa hakuna ruhusa, yule bwana akamsukuma na bunduki lake. Yule mzee akamuomba tena, naomba niende, alimpiga kofi akaanguka yule mzee. Mimi namuona mzee wangu kanaanguka yule, niko kwenye kitundu, anainuka anajizoazoa, mtu mzima wa miaka zaidi ya 70. Hakurudi tena mzee, kafa, mimi niko jela. Hilo moja. Pili, wakati mie natafutwa kwa maandamano, bi mkubwa ndo taabani mwezi miwili hajainuka. Akiinuka yule mamangu akiinuka anauliza, Juma isharudi jela? Ah, bado mama. Anaanguka tena anazimia mpaka akafa. Basi usiku anakwenda kuizunguka ile nyumba ya baba au nyumba yetu Kibeni, kwamba ati nitatoka siku moja usiku niende nikamtizame mama wanikamate. Kiasi hicho maana hali ilivyofika manda. Kwa hivyo mimi siwezi kusahau maisha. Umeona? Na hiyo yote kwa sababu gani? Hakuna kosa lolote. Tumedai haki tu, hatujamkosea mtu wala hatujafanya lolote lililokuwa halilo. Tunadai haki tu kwamba jamani, na sie ni Wazanzibari. Sasa nishawahi kusema na napenda nirudie kusema. Tumepindua, tunaambiwa Waarabu wakiwatesa Waafrika. Mimi sijateswa na Mwarabu. Mimi nimeteswa na ndugu zangu. Na yale yanayotokea yanapindukia kuliko yale waliokuwa wakifanya Waarabu. Kwa hivyo hata yale mapinduzi yamepoteza maana yote ya kufanyika. Na mpaka leo nazungumza bado tunaendelea si kudai haki. Si hatutaki kwamba mbingu ishuke. Si tunasema kama kura ni kila mtu mmoja apige moja, anayekubalika aongoze.
Kwa kweli msimamo wangu, kwanza nataka kusema moja. Siku zote unapokuwa mwanasiasa ambao mwenye malengo ya kuleta mabadiliko katika nchi, ya kuondoa utawala fulani kuweka wa kwako kwa kuboresha maendeleo ya wananchi, lazima utapata tabu. Yatakukuta mambo mengi, utateswa, utafungwa na hatima yake utauliwa au utapata ulemavu. Kwa hiyo ukishakuwa mwanasiasa lazima hili ulikabili. Na mimi kama mimi, japokuwa toka 2001 wakati huo nilikuwa bado niko kijana, na sasa hivi nishakuwa mtu mzima, lakini nasema msimamo wangu ni huo huo, na ninakwambieni ndani ya moyo wangu natoa katika dhati kwamba sikujutia hayo yalionikuta.
Sijiombei, lakini lolote utakaolokuta niko tayari, lakini sirudi nyuma mpaka tunaleta ukombozi katika nchi hii ya Zanzibar, ambayo hakuna lingine zaidi ya chama changu cha Wananchi CUF kushika hatamu ya uongozi ili kujikomboa Zanzibar.
Usiache kusubscribe channel yetu YouTube Zaima TV, Twitter ni Zaima TV. Usiache kulike Facebook page yetu Zaima TV pamoja na Instagram Zaima TV.